Masaa ya kufanya kazi ni mangapi? Vijana wapo wengi wanaojitolea, wapo wengi ambao wapo kwenye mafunzo, wengine wanasema tunarudi usiku bila ujira. Hebu tuambie hapa mwanasheria wetu, inakaaje hapa kwenye masaa ya kazi?
Tukiangalia masaa ya kazi kwa sheria inasema masaa 8 ya kufanya kazi. Kwa hiyo
Taasisi za umma au binafsi?
Ni masaa 8 kwa mfanyakazi kufanya kazi, kuendelea kuwepo kazini. Kwa hiyo tukiingia asubuhi, wewe hesabu masaa 8 kwa muda wa mchana. Lakini pia tuangalie kufanya kazi ni makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo kuna kazi nyingine unaweza ukakuta sio za masaa 8. Pale mtakubaliana. Lakini sheria inatambua kwamba baada ya masaa 8 muda utakaoongezeka ni overtime.
Na hiyo overtime inatakiwa sasa iweje? Nilipwe au nifanye?
Anatakiwa kuhesabu masaa aliyozidisha, atalipwa. Pia na yenyewe sheria imetoa mchanganuo namna gani atakavyolipwa mfanyakazi. Kwa hiyo kama ni masaa 8, kuna lisali moja tukumbuke kwamba la mapumziko, labda la kwenda kula chakula. Yaani uwezo ukaniambia unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka masaa 8, hapo mchana kuna muda wa kula, wakati mwingine tunasahau na wenyewe tunauhesabia overtime. Lakini masaa 8 za kufanya kazi, yatakayoongezeka utapewa overtime. Lakini pia tukiangalia masaa ya usiku, tunaangalia pia kuna wakati mwingine inahesabika kuanzia ni saa ngapi mpaka saa ngapi. Baada ya hapo ndio tutaanza kuhesabiana overtime. Lakini kama unafanya masaa ya ziada na unaweza ukayaprove kwamba unaingia masaa ya ziada, mwajiri anatakiwa kukulipa.
Asante sana. Kwa LHRC hapa mkiwa kama ofisi ya msaada wa kisheria, ni kesi zipi ambazo mmekuwa mkizipokea sana kuhusiana na haya masuala ya kazi na ajira? Lakini katika hizo kesi nataka nijue ni kundi lipi, vijana, wazee au watu wazima, na wanawake au wanaume? Hapo utatumalizia kwa upande huo.
Kwa upande wa watu tunaowahudumia hapa ofisi za msaada wa kisheria ni naweza nikasema ni rika zote, lakini sana sana rika ya kati, miaka 36 mpaka 54. Na matatizo mengi yanayokuja ni aidha wameachishwa kazi, na pia kuna haya ya sina mkataba, mishahara imechelewa. Na kwa kipindi hiki tuseme kipindi cha miezi 6, wafanyakazi wengi ambao wamekuja kuhudumiwa hapa kituoni ni wanadai mishahara ya miaka 2 iliyopita, miaka 3, likizo za miaka 5, ndo wafanyakazi wengi ambao tunaowapokea. Ndio. Na kwa upande wa jinsi, wanaume wako wengi, na ninaamini pia wanawake wapo, na labda wangependa kujitokeza, labda inawezekana muda na mambo ya kifamilia, lakini kwa ofisi ya msaada wa kisheria tuko
Na hilo tuseme tu linaashiria kwamba wanaume ndio wapo mstari wa mbele kusema ukweli juu ya kinachowasibu kwa upande wa kisheria kuliko wanawake.
Hapana, hapo tutakuwa tunakosea, ila kuna vitu vingi ambavyo labda inaweza siwasemei, inawezekana wanawake kuna vitu ambavyo wanapitia, labda akiangalia muda wa kufuatilia mambo ya kesi, akafuatilia mambo ya familia, akaangalia namna gani na muda. Lakini pia ni tunaweza tukaangalia namna gani ya kujiplan tutakavyofanya. Kama ni mwanamke na unaona kweli unaenda kazini na unaona haki yako haiko inadhulumiwa, usikae. Unaweza ukaja hata muda wowote. Tunaweza tukakuhudumia. Tunajua sawa kuna muda fulani ambao tunatakiwa kupokea wateja, kuna muda mwingine ambao utakuta labda wamefunga, lakini tutaangalia mwanamke kama mwanamke pia na majukumu mengine, ukifika lazima tutakuhudumia. Kwa hiyo usione tabu kuja. Najua kuna wanawake wengi wana matatizo kama hayo ya kikazi. Njoo tu, hata ukipata namba yetu ya simu, unaweza ukapiga simu, tutakuhudumia.
Na mpenzi mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Siku ya leo katika kipindi cha msaada kisheria tumeangazia juu ya sheria kuhusu mikataba ya kazi na ajira, na tulikuwa naye Janeth Kazimoto. Huyu ni wakili wa dawati la kazi na ajira, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.